Na Baba unayetupenda, tunalitukuza jina lako. Umetupa nafasi katika majira haya, e Bwana, ya kukaa pamoja uweponi mwako, ili Bwana tukusifu, tukuabudu, tukuinue wewe. Sante Yesu katika majira haya uliyotupa nafasi. Sante Bwana kwa uzima na afya njema. Sante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Sante Yesu kwa kusanyiko hili. Sante Bwana, tunalitukuza na kulinua jina lako. Tunapoelekea Bwana katika nafasi nyingine tena, katika eneo la pili, tunaomba neema na kibali. Uwepo wako ukatufunike, uweza wako ukatufunike, tukufu wako na heshima yako e Bwana, ulioyakusudia wewe ndiyo yakafanyike. Yaliyo ya kwetu yakanyamaze kimya kwa jina la Yesu. Yaliyo ya ibilisi yakavunjike na kuharibika. Jitukuze tena Bwana sawasawa na ulivyokusudia. Tupe neno lile ambalo linatoka kwako. Nguvu zako ulizokusudia zituhudumie na zishuke sasa. Mbingu za Nala na anga la Nala likatukubali katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ardhi ya Nala ikatukubali, ikalitii neno lako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Haleluya kwako Bwana, haleluya kwako Mwokozi. Asante kwa watoto wako ambao Bwana wamekutukuza, wamekusifu, wamekuabudu e Bwana katika ile session ya kwanza. Asante Yesu kwa kuwa ulikuwa pamoja na wao. Asante kwa kuwa tena utakuwa pamoja na sisi katika majira haya, katika jina na katika damu ya Yesu. Jitukuze Mungu kama ulivyokusudia. Kwa damu na kwa jina la Yesu tumeomba, na watu wote sauti amen. Bado sijasikia amen ya kishindo. Amen. Bado sijasikia amen ya kishindo. Amen.
Say yeah.
Wale wazee wenzangu, hebu twende tuseme Yesu, Yesu, ye. 1 2 3.
Yesu, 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 Yesu,
Unajua, ngoja kwanza. Vijana haya mambo hawayawezagi, tunayawezaga sisi wazee. Sasa wale wazee wenzangu, twende 1 2 3.
Yesu, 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 Yesu.
Hallelujah. Amen. Asante sana waimbaji, Mungu awabariki. Barikiwe sana. Makofi mengi kwa kwaya ya Safina. Niliwatembelea kwenye mazoezi yao, niliwaambia nawapendaga nyinyi. Haleluya. Si mmesikia vitu vilivyoshuka hapa, lakini unatamani waendelee, si ndio eh?
Hallelujah.
Mbona amina sizisikii jamani? Amina ninaisikia moja. Si mmesikia vitu vimeshuka hapa na mnatamani waendelee, si ndio?
Hallelujah.
Haleluya. Makofi mengi sana kwa Bwana Yesu kwa ajili ya Safina Kwaya.
Yes.
Makofi mengi kwa Bwana Yesu tena. Haleluya. Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Boniface Duncan Mwamafupa. Mwamafupa. Hebu sema na mimi Mwamafupa. Yaani kama una ulimi umekaa kwenye maeneo fulani hivyo unaweza ukaung'ata ukadondosha kwa kutaja hilo jina. Yesu asifiwe. Lakini ndio majina yetu hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuwa na maneno machache sana ya kusema na wewe kwa sababu kuna watumishi wengi hawajasimama na wanatakiwa kusimama. Haleluya. Yes, tuna watumishi kutoka Arusha. Tuna mtumishi kutoka Arusha ambaye ni mama yangu wa kiroho. Tuna mtumishi kutoka Dar es Salaam Apostle Malukila, na tuna mtumishi mwingine kutoka Dar es Salaam Ambwene Mwasongwe. Haleluya. Na wengine wa hapa hapa Dodoma. Yesu asifiwe. Kwa hiyo nina maneno machache sana ya kusema na wewe, alafu baada ya hapo tupewe sindano 5 za moto na mtumishi wa Mungu Ambwene, si ndio eh? Hebu sema sindano 5 za moto. Haleluya. Kwa hiyo mtumishi jinoe, ukija kusimama ni 5 mfululizo, alafu tutaangalia ratiba nyingine tena. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu asifiwe. Kama mnavyoona huku kwenye mabango yetu, naona kuna ujumbe unasema usiogope, Mungu yuko kazini. Lakini pia kuna ujumbe hapo, kuna logo hapo imeandikwa MwamafupaTV, Deep of Divine Knowledge. Yesu asifiwe. Natamani nielezee kidogo alafu tufanye mambo mengine. Yesu asifiwe.
Yes, natamani nielezee kidogo kwa nini tumekusanyika hapa, kwa nini siku ya leo. Kwa nini Mwamafupa TV, kwa nini usiogope Mungu yuko kazini. Haleluya. Mbona sisikia amen? Haleluya. Yesu asifiwe. Kwanza kabisa Mwamafupa TV ni television ya online ambayo siku ya leo tumeizindua rasmi, ambayo sasa hivi tunaendelea hapa, yenyewe inaendelea kuwa hewani, ambayo Mungu ametupa neema. Yesu asifiwe sana, ya kuwa na online TV ambayo sasa siku ya leo ndio inatembea hewani. Cha kwanza ni hicho. Na kwa nini Mwamafupa TV na isiwe labda Rabi TV, isiwe labda Jehovah Jireh TV, isiwe labda Fresh Food TV? Haleluya. Kwa nini Mwamafupa TV? Haleluya. Yaani kwa nini jina langu limehusika moja kwa moja hapo? Ni kwa sababu nilitamani sana, nilikuwa nina majina ambayo yanaendana na huduma ambayo Mungu ametupa, lakini ilikuwa changamoto kuyasajili yale majina kwa sababu tayari yalishasajiliwa kwenye televisheni zingine. Haleluya. Tulitamani sana ingeitwa Yehova Yaile au Jireh TV, lakini ikashindikana. Tukatamani pia iitwe Rabi TV, ikashindikana. Yesu asifiwe. Kwa hiyo wenzangu wa karibu wakaniambia sasa iitwe Mwamafupa TV, nikakataa, nikamwambia hapana. Mbona jina kama limekaa hivi, limekaa hivi, yani limekaa, hebu sema limekaa. Yaani kama alieleweki hivi. Yesu asifiwe. Maana Mwamafupa, Nikagoma ise. Unajua wametumia nguvu kubwa sana kunishawishi mpaka nikakubaliana nalo. Hebu sema limekaa hivi. Mwambie jirani yako hivi. Haleluya. Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakaniambia hapana, kwa sababu ni jina ambayo umelibrandi kwa muda mrefu kwenye huduma na watu wanalijua hilo jina, kwa hiyo ni rahisi ukimwambia tuko Mwamafupa TV wanajua kirahisi. Lakini pia kwenye usajili likawa ni jina unique, yani halina mpinzani. Haleluya. Likawa tu liko peke yake, halina mpinzani, hakuna mtu anayeshughulika nalo. Kwa hiyo tukapata hiyo neema. Haleluya. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kulisajili kule BRELA. Haleluya. Kwa hiyo wakati tumependekeza hilo, lilipoenda kwenye usajili likapita moja kwa moja. Kwa hiyo ikawa ni rahisi sasa moja kwa moja kuwa Mwamafupa TV. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo limebeba jina la mimi mwenyewe, so ikawa hivyo. Lakini niende kwenye ujumbe mwingine sasa. Mwamafupa TV itakuwa inajishughulisha na huduma ambayo sio muda mrefu tutakuwa na studio kabisa. Sasa ndani ya studio hiyo tutakuwa tunashughulika na kuwahudumia watu online, sana sana kwenye kuwaombea watu na kuwafungua watu. Maombi na maombezi sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sana sana sisi tutadili na matatizo ya watu, lakini na neno la Mungu. Haleluya. Vipindi vyetu vitakuwa vinarushwa saa 3 mpaka saa 4 usiku. Saa 3 usiku mpaka saa 4 usiku. Siku ya Jumatano, Alhamis na Ijumaa. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakuwa karibu na watu mahali popote watakapokuwa wanatufuatilia, watu wenye changamoto mbalimbali, lakini watu ambao wanatamani kujifunza kwa habari ya neno la Mungu mara kwa mara. Haleluya, watu wa Mungu. Yesu asifiwe. Lakini sasa twende kwenye ujumbe mwingine. Kwa nini usiogope Mungu yuko kazini? Kwa nini usiogope Mungu yuko kazini? Na kwa nini sio ujumbe mwingine wowote ule? Lakini usiogope Mungu yuko kazini. Ujumbe huu Mungu alitupa kwenye mazingira fulani hivi. Tulikuwa tuna jumbe nyingi sana na ndugu yangu Dani, hebu kimbia hapa mara moja. Alafu na mama kimbia hapa mara moja. Haleluya. Nataka niwaambie ili lilitoka wapi. Haleluya. Yesu asifiwe. Unajua hakuna ujumbe unaokuja tu wenyewe wenyewe tu from nowhere, lakini lazima uwe na connection fulani hivi. Haleluya. Tulikuwa na mwenzangu mtumishi wa Mungu Dani hapa, tunapiga hesabu ujumbe.
Kwenye ujumbe huo tukaa tuna ujumbe nyingi nyingi, sijui ponya moyo, sijui moyo, sijui umeumia, sijui nini kingine kilikuwa nini? Moyo wa ibada, moyo wa sifa. Yaani tulikuwa tuna jumbe nyingi nyingi sana. Linda moyo wako, yes. Kwa hiyo tulikuwa tunasema lakini tunaona lakini mbona bado bado. Sasa Dani kuna siku akampigia mama. Haleluya. Kwenye changamoto tu za kawaida tu za kihuduma. Haleluya. Mama baada ya kumwombea ukamwambia usiogope, Mungu yuko kazini. Yeye mwenyewe hajui kwamba ujumbe aliutoa yeye. Haleluya. Hajui kwamba ni ujumbe wake. Sisi kwetu ulikuwa mzito sana na tukaupokea katika mazingira hayo. Haleluya. Usiogope, Mungu yuko kazini. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako usiogope, Mungu yuko kazini. Mwambie tena usiogope, Mungu yuko kazini. Katika lolote unalopitia, usiogope, Mungu yuko kazini. Kwa hiyo huu ujumbe ulikuwa una connection moja hivi ya kiroho ambayo kuna jambo tulimshirikisha mama, mama akatwambia usiogope, Mungu yuko kazini. Sisi kwetu ukawa mzito, yani ukafika kwenye viwango vile. Kaona no, sasa tunatembea na ujumbe usiogope, Mungu yuko kazini. Kwa ile hofu hofu, woga woga ule, hilo neno tulikaondoa. Hata wakati tunafanya maandalizi haya, kuna mambo magumu magumu tulikuwa tunapitia. Pesa zinahitajika, nini, nguvu kubwa. Haleluya. Ndugu yangu akawa ni ananikumbusha, ananiambiaje, kwani huu ujumbe ni wa nani? Nikamwambia huu ujumbe tunauprint tu kwenye matisheti, ni wa watu, sisi hautuhusu kabisa. Sisi tuendelee kuogopa, ila wengine tuwaambie usiogope. Akaniambia no, huu ujumbe kwanza ni wa kwetu sisi. Kabla hatujaupeleka kwa watu wengine, uwe wa kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ujumbe tukaubeba kwenye mazingira hayo ya uzito huo, na ndio ujumbe ambao tunatembea nao. Lakini wakati sasa ninamuuliza Mungu, nitasimama na kitu gani kuwaambia watu wako? Nilikuwa kimsingi nina masomo mengi sana. Nimeanza huduma nina miaka 13 sasa hivi kwenye huduma. Kwa hiyo kwa habari tu ya mafundisho ninayo mengi kwenye PC kila mahali. Lakini nilikuwa sipati. Nilikuwa natafuta ujumbe wa majira umekaeje. Lakini kuna siku niko kwenye maombi, tumefunga kwa muda mrefu kidogo kwa ajili ya kuombea hii huduma. Haleluya. Mungu akaanza kunipitisha kwenye vifungo vya usiogope viko vingapi? Vifungu katika Biblia. Usiogope viko vingapi? Alafu Mungu akaanza kunipa tafsiri ya usiogope. Kwa nini usiogope? Kwa nini kwa usiogope? Nikaja nikamwambia mwenzangu hapa kwamba aise, nimepata ujumbe moja amazing sana kwenye hiyo usiogope. Kwa hiyo sitasimama na kitu chochote, nitasimama na usiogope. Haleluya. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki. Muda wenu ukifika mtakuja. Lakini nilitaka niwasaidie watu kujua connection ya huu ujumbe usiogope, kwamba ulitoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu kutusaidia sisi, lakini baadaye Mungu akaupitisha ili tuwasaidie na wengine. Amen. Barikiwe sana. Haleluya. Nimekwambia sitafundisha muda mrefu kwa sababu watumishi wa Mungu wengi wapo na ninatamani wasimame wao zaidi. Sisi tutaendelea kusimama zaidi na zaidi na zaidi. Zaidi ninatamani wasimame wao. Haleluya. Nitatumia dakika chache sana, alafu mtumishi wa Mungu Ambwene atasimama na nyimbo 5. Baada ya 5 tutafanya kitu kingine, alafu atakuja kusimama tena. Hebu mwambie jirani yako atakuja kusimama tena. Hujamwambia, mwambie atakuja kusimama tena. Haleluya. Kitabu cha Isaya sura ile ya 41 na ule mstari wa 10. Isaya 41:10, maneno ya Mungu yanasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika mkono kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Narudia tena, ni maneno ambayo nayatamani sio kawaida. Nayarudia tena. Anasema Isaya 41:10, usiogope kwa maana Mungu yu pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Nisaidie mtu mmoja.
Haleluya. Tutajifunza kidogo hapa. Tutajifunza kidogo hapa. Hapa. Ninarudia tena. Ninarudia tena. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Watu wengi tunaosoma Biblia, tukisoma Biblia kama ni kitabu cha Isaya, tunasema Mungu alikuwa anamwambia Isaya. Sawa, hasemi na wewe saa hiyo. Ni Mungu alikuwa anamwambia Isaya. Tukisema kwenye Yeremia, tunajua ni Mungu alikuwa anamwambia Yeremia. Tukisoma kwenye Mithali ni hivyo. Tukisoma kila mahali unajitoa, unaona hapa ni Mungu alifanya hivi. Na wakati mwingine tunaona kama maneno ya Mungu au Biblia ni historia. Historia. Haleluya. Maana yake tunaposoma Biblia mara nyingi huwa tunaona kana kwamba tunajifunza mambo ya kihistoria, mambo ambayo yalishapita, mambo ambayo hayana nguvu tena nyakati hizi, mambo ambayo hayako hai tena nyakati hizi, mambo ambayo Mungu alifanya na wengine, mambo ambayo Mungu alitenda na wengine. Kwa hiyo sisi tu huwa tunapitia historia ambayo kimsingi huwa tunakosea, na kwa sababu tunakosea tunaifanya neno la Mungu ni la kihistoria, maana yake lilipitwa na wakati. Sasa hapo ndipo ambako tunamkosa Mungu kwenye viwango ambavyo tungempata Mungu. Haleluya. Yesu asifiwe. Kwa nini unasema aliyeandika ni nani? Aliyeandika ni Paulo. Aliyeandika ni nani? Ni Petro. Aliyeandika ni nani? Ni Yuda. Aliyeandika ni nani? Ni Yohana. Haleluya. Kwa hiyo ukishatembea kwenye scenario hiyo, maana yake hautafaidi matunda ya neno hai la Mungu ambalo liko kwenye Biblia. Kwa nini? Kwa sababu unaona lilikuwa ni la Petro, sio la kwako. Sasa nataka tusaidiane hapa. Mungu anasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Ni kitabu cha Isaya. Kwa hiyo Mungu asemi na Isaya saa hii, anasema na mimi saa hii, anasema na wewe saa hii. Haleluya. Haleluya. Yale aliyosema na Isaya ana uwezo wa kusema na mimi, kwa sababu yamkini mazingira ninayopitia ndio mazingira aliyopitia Isaya. Kwa hiyo ule ujumbe aliopeleka kwa Isaya anaweza akauleta kwangu pia. Ile nguvu iliyoshuka kwa Isaya anaweza akaileta na kwangu pia. Kwa nini? Mazingira ya Isaya aliyopitia Mungu akamwambia usiogope, ndio mazingira ninayopitia mimi, alafu ndio hayo hayo ambayo Mungu ananiambia usiogope. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ni the same mazingira yale yale, na Mungu anashuka vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Sio Isaya, ni mimi. Sio Isaya, ni wewe. Katika hiyo unayopitia, katika hilo unalolitarajia, katika hilo unalomuomba Bwana. Haya ya. Kuna mtu ananielewa hapa kwamba Mungu siku ya leo anamwambia usiogope. Kuna mtu ananielewa hapa kwamba Mungu anamuondolea roho ya hofu ndani yake. Mungu anamuondolea roho ya woga ndani yake. Mungu anamuondolea roho ya wasiwasi ndani yake. Haya ya. Hebu vijana sema na mimi, oyo oyo oyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Alafu wazee wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe na Isaya hakuna tofauti yoyote. Na inawezekana Isaya alipitia mambo magumu makubwa kuliko hata wewe. Kwa hiyo kama Mungu alimwambia Isaya asiogope, basi Mungu huyo huyo anakuambia wewe usiogope. Haya ya. Haleluya. Haleluya. Anasema kwa maana mimi ni pamoja nawe. Ni pamoja nawe. Hebu sema Mungu yu pamoja na mimi. Haleluya. Anasema kwa maana mimi ni Mungu wako. Mungu akishajiweka kwenye nafasi ya kiungu kwenye maisha yako, kuna mambo makubwa anataka afanye na wewe ya kiungu. Ndio maana Mungu anaweza akawa rafiki kwako.
Anakuja kama rafiki. Mungu anaweza akaja kama baba kwako, anakuja kama baba. Mungu anaweza akaja kwako kama msaada wa karibu. Sio Mungu wako hapo kwa sababu ameketi kwenye nafasi ya msaada, akishamaliza kukusaidia anaondoka zake. Akija katika nafasi ya baba, maana yake sio Mungu saa hiyo, yeye ni baba. Kwa hiyo atadili na majukumu yote ya baba kwenye maisha yako. Akishadili na majukumu ya baba kwenye maisha yako, anasepa zake. Ndio maana Mungu anajitambulisha kwamba yeye ni baba wa yatima. Maana yake kwa yatima yeye ni baba, atawalisha zaidi ya baba yao aliyopotea, aliyoondoka, aliyefariki, alivyokuwa anawalisha. Maana yake nini? Maana yake Mungu anaingia kwenye nafasi ya kama baba kwenye ile familia. Ndio maana Mungu anajitambulisha kwamba yeye ni mume wa wajane. Sikiliza, sikiliza. Sio Mungu wa wajane, anasema ni mume wa wajane. Yaani anakuja kwenye nafasi ya mume ili yale ambayo umeyamisi, umeyakosa, ambayo alikuwa anakufanyia mume wako aliyotangulia, wengine wanasema mbele za haki, Okay, aliyokuwa anakufanyia umeyakosa, Mungu anakuja kukava ile nafasi. Wakati mwingine huwa nawaambia hivi wamama wajane kwamba wamama wajane wangekuwa wanajielewa, wana imani inayojielewa, wasingekuwa wanalia machozi. Na wengine wengi ambao wana waume zao wangetamani waume zao wafe, alafu Mungu achukue hiyo nafasi ya baba, achukue hiyo nafasi ya mume. Sikiliza hivi hivi, Mungu akishakuwa mume wako, kinachofuata atacheza pati kubwa kuliko ya yule aliyoondoka, kwa sababu kwanza yeye ni Mungu, hana madhaifu, anajua kupenda, anajua kuhudumia, anajua kulisha, anajua kufariji, anajua kufuta machozi, anajua kuponya. Mume wako aliondoka ulikuwa unampenda, lakini alikuwa anakujeruhi. Hebu sema na mimi, usiogope, Mungu yuko pamoja na mimi. Sema Mungu yuko kazini. Kwa hiyo basi, kama Mungu atakuwa mume kwako, hivi wewe unawezaje kuwa maskini? Unawezaje kuwa mtu wa kulia machozi, kuhuzunika, kufadhaika wakati Mungu amechukua hiyo nafasi? Maana yake atafanya kwa sehemu kubwa kuliko hata yule. Sasa kinachokuja kutugharimu ni kwamba hatujui kulitumia neno la Mungu likatuletea matokeo mazuri. Tukisoma neno la Mungu tunasema Mungu alisema na Isaya, hasemi na wewe saa hiyo. Kwa hiyo Mungu anaondoka, anakuwa Mungu wa Isaya, sio Mungu wako. Haleluya. Yesu asifiwe. Nitakutia nguvu. Haleluya. Kuanzia leo Mungu akutie nguvu. Kuanzia leo Mungu akutie nguvu. Kuanzia leo futa machozi. Kuanzia leo futa machozi. Mungu ameshakwambia usiogope. Chukua hilo neno liweke kwenye moyo wako, liweke kwenye akili zako, liweke kwenye kinywa chako, linene ukiamka, unapoenda kulala linene tena. Mwambie Mungu siogopi huko kazini, siogopi, wewe ni Mungu wangu, utanitia nguvu, utaniwezesha, utanishindia, nitavuka salama. Napita pagumu ni kweli, lakini nitapita salama kwa sababu wewe ni Mungu wangu na unaniambia katika neno lako nisiogope, silii tena. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Twende kwenye pointi chache alafu nimalize. Maisha ya watu kwa asilimia kubwa yametawaliwa na roho ya hofu na woga ambao huwafunga wengi kuto kufanya maamuzi ya maendeleo. Narudia hii pointi. Maisha ya watu kwa asilimia kubwa yametawaliwa na roho ya hofu na woga ambao huwafunga wengi kuto kufanikiwa, kuto kufanya maamuzi ya maendeleo. Twende ya pili kwanza, alafu tutazichanganya zote kwa pamoja. Neno usiogope kwenye Biblia limeandikwa mara 50. Hii inatusaidia kujua asilimia 50 ya kuishi kwa watu wanaongozwa na roho ya hofu na woga. Narudia tena. Neno usiogope kwenye Biblia limeandikwa mara 50. Hii inatusaidia kujua asilimia 50 ya kuishi kwa watu wanaongozwa na roho ya hofu na woga. Ngoja nimalizie ya tatu hapa. Ikiwa neno la Mungu linasisitiza kwa asilimia 50 juu ya maisha ya mtu kwa habari ya kuondoa hali ya woga au hofu, basi hofu na woga ni kikwazo kikubwa katika kufanikiwa kwa watu. Haleluya.
Mungu hawezi akaja akakwambia usiogope wakati wewe sio muoga, wakati wewe ni jasiri, wakati wewe ni hodari. Anakwambiaje usiogope wakati wewe hapo ni hodari tayari, ni jasiri tayari? Mungu ukiona anakwambia usiogope, maana yake wewe ni muoga. Haleluya. Ni muoga, ndio maana anakwambia usiogope. Haleluya. Kuna watu wanaogopa kufanya maamuzi ambayo yatawapelekea kwenye mafanikio kwa sababu kuna wengine walifanyaga hivyo wakaingia hasara. Kuna watu wanaogopa kufanya maamuzi makubwa kwa sababu ya hofu walionayo, woga walionao. Wanasikiliza yule alifanyaga hivi, yule alifanyaga hivi, ikaenda tofauti. Kwa hiyo nao wanaogopa kufanya maamuzi ambayo yanaweza yakawapelekea kufanya maendeleo makubwa. Haleluya. Kuna hali ya woga na roho ya woga. Kuna hali ya hofu na roho ya hofu. Haleluya. Nimesema nafundisha kwa muda mchache, si ndio eh? Yes. Yoshua 1:6. Yoshua 1:6 maneno ya Mungu yanasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana yake Mungu alikuwa anamuondolea Yoshua roho ya hofu na roho ya woga, kwa sababu Mungu kupitia Yoshua alikuwa anataka kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo kama Mungu alimwambia usiogope, maana yake alikuwa anaogopa. Kama Mungu alimwambia uwe hodari, maana yake hakuwa hodari. Okay, Mungu kumbe hawezi kumtumia mtu ambaye ana roho ya hofu, woga, wasiwasi. Angekuwa anawatumia watu wa namna hiyo, si angemtumia tu Yoshua katika hali hiyo hiyo? Anaogopa, angemtumia. Kwa nini anamwambia kwamba kwanza usiogope? Na alimwambia mara tatu. Mara ya mwisho alimwambia, je, si mimi ndiye niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Haleluya. Ushawahi kusoma kwenye kitabu gani Musa akasimamisha jua, akasimamisha mwezi? Wapi? Ni kwa Yoshua. Yoshua huyo huyo ndo aliyekuwa na hofu na woga, na Mungu anamfuata anamwambia uwe hodari, nataka nikutumie, uwe hodari, usiwe na wasiwasi, uwe hodari, ondoa roho ya woga, uwe hodari, uwe hodari. Sasa Yoshua hakuwa na roho ya hofu na woga na wasiwasi, alikuwa na hali. Hebu sema hali, sema hali. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa nini? Akuombewa ndiyo akapokea roho ya ujasiri. Musa kati anawaongoza wana wa Israeli, Yoshua alikuwepo. Kwa hiyo wana wa Israeli ni vichwa mbovu kiasi gani, Yoshua anajua vizuri sana. Wana wa Israeli ni waluwalu kiasi gani, anajua vizuri sana. Hawawezagi kuvumilia njaa, anajua vizuri sana. Wakati wamekaa kikao tumvamie Musa, nini hatujala nyama, nini hakuna nyama, wakamwambia Musa turudi Misri. Musa anawauliza kwa nini? Kule tulikula na nyama. Musa akaondoka akawaacha, akaenda kwa Mungu kumlilia Mungu. Ukiona Musa anaenda kumlilia Mungu, hao waliokuwa anawaongoza. Hey, yeah. Hebu sema Musa akamlilia Bwana. Ukiona alienda kumlilia Bwana, shughuli aliyokuwa ni anakutana nayo huko. Wale ni vichwa mbovu. Wale kukuvuruga ni jambo la kawaida. Haleluya. Ni watu wa Mungu sawa, ni walokole sawa, ni wana wa Mungu sawa, lakini hawa hawana mchezo. Kwa hiyo yote hayo Yoshua alikuwepo, anausoma mchezo, anauona mchezo. Musa ameenda mlimani siku 40, wametengeneza ndama, alikuwepo. Yoshua yupo. Sawa? Wanatengeneza ndama, wanachukua eleni, wanachukua mikufu, wanachoma moto pale, vitu vinatengenezwa, Haruni anatengeneza nini hivyo, yupo anaangalia tu kwa mbali, anajua hawa huwa hawaambiwi, alikuwepo. Kwa hiyo alikuwa na hali ya hofu, kuwa hofu wana wa Israeli kwamba kama walimtesa Musa, mimi eti Mungu aniambie mimi ninawaongoza wana wa Israeli, wakati najua sekeseke aliyopitia Musa, wakati najua machozi aliyopitia Musa, wakati najua wamewahi kukaa kikao wakamzibe Musa makofi wakija ndio maana alikuwa na hali ya hofu na hali ya woga. Kwa nini? Kwa sababu aliona, Kulikuwa na roho ya hofu na woga usio wa kawaida, na Mungu hawezi akamtumia mtu mwenye asiwe na hiyo. Ile alivyo Mungu anaweza kumtumia kwa vile vile alivyo Mungu anaweza kufanya mambo makubwa na yeye katika hali ile. Ndio maana kama neno usiogope limeandikwa mara 50 kwenye kitabu cha Biblia, kwenye Biblia takatifu, maana yake asilimia yeye mwenyewe. Haleluya, haleluya. Wanaogopa kufanya maamuzi mazuri, maamuzi makubwa. Wanaogopa kwenda kukopa pesa kwa sababu wana mawazo makubwa ni kubwa za kiuchumi, wana vision kubwa za kimaendeleo, wana vision kubwa kwenye biashara. Kufanya maamuzi hawawezi, wanaogopa. Hebu sema hamna. Sema na mimi hamna. Mwambie jirani yako hamna. Kwani anaogopa ogopa? Anaogopa kujenga, amezeeka, hana nyumba. Anaogopa sijui kupata, amezeeka. Anaogopa sijui kuoa. Si unajua kuna watu wanaogopa. Hebu sema kumiliki binadamu mwenzako. Cheko kwanza kikuu kwamba yani kuoa ni kumiliki binadamu mwenzako. Haleluya tena. Kwa nini? Kuna wenye roho ya hofu na woga wanaogopa kuoa. Wengine wanaogopa kuolewa. Amejifunza kwa nani? Kwa mama Mwakangale. Haleluya. Yaani anaangaliaga mama Mwakangale alipewa na mume wake. Ogopa. Wanaume wa siku hizi wanazibua makofi. Kwa hiyo anaogopa. Kwa hiyo mtu unashangaa, muda unaenda tu, muda unaenda tu aoi, muda unaenda tu aoi. Tunamwambia bwana oa, bwana pale kuna kabinti oa, aoi. Haleluya. Kwa nini roho ya hofu na woga imetawala watu kwa asilimia kubwa? Wanaogopa kufanya maamuzi magumu, wanaogopa kufanya maamuzi makubwa, wanaogopa. Hii Mungu alivyokuwa anasema na Yoshua na Isaya hapa, alikuwa anamaanisha niko kazini, nitafanya kazi na wewe. Alipokuwa anasema na Yoshua, warithisha watu hawa, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Kwa hiyo kuna kundi kubwa siku ya leo katika majira haya wana roho ya Yoshua ya hofu. Mungu anasema nao kabisa kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye neno, anasema nao kabisa, lakini wanaogopa. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo nimepokea roho ya Mungu, roho ya ushujaa, roho ya ujasiri. Kuanzia leo ninapokea roho ya Daudi kwa jina la Yesu. Nikikutana na simba sitakimbia, nitapambana naye kwa jina la Yesu. Nikikutana na dubu sitakimbia, nitapambana naye kwa jina la Yesu. Ifike mahali we jivike hiyo roho ya Daudi ndani yako. Kwa nini Daudi alidharauliwa nyumbani kwake? Kwanza kalikuwa kadogo. Cha kwanza. Kwanza kalikuwa kadogo. Kwa hiyo ule udogo wake tu, hata mtumishi wa Mungu nabii Yese, Samueli alipotumwa kwa mzee Yese kuwa na ibada, hawakumuita hata ibadani. Haleluya. Aliyekuja ndo anayeweza kuua dubu, aliyekuja ndo anayeweza kuua simba, anayekuja ndo anaweza kuua Goliati. Aliyetumwa kule kwa kaka zake kule jeshini kuwapelekea vyakula na kuwajulia hali, ndio anayejua kuua Goliati. Kaka zake walipomuona wakamwambia, afu wewe tunajua kiburi chako, umekuja kuja kuviangalia vita umekuja kuja kutazama vita. Wakasema, jamani, nimetumwa tu niwaletee mikate hii, issue tu ni kuwapa mikate, lakini masikio haya yanasikia kila kitu. Nimemsikia huyo anatukana jeshi la Mungu. Jamani, mnataka nizibe masikio? Akawauliza kaka zake, hivi mtu atakayeua yule Goliati mfalme atamfanyia nini? Sema, we rudi nyumbani, rudi nyumbani, rudi nyumbani. Lakini ndio mwenye uwezo wa kumuua nani? Goliati. Daudi alipoona hawa hawanielewi, akaenda kwa mfalme. Nataka uwe na hiyo roho kwa jina la Yesu. Wasipokuelewa wengine, panda ngazi ya juu. Hawakumuelewa wanajeshi, akaenda kwa rais. Aliomba ruhusa kwa wanajeshi wakakataa. Haleluya. Akaenda kwa mheshimiwa rais, akamwambia, mimi nina uwezo wa kupigana na Goliati, naomba nafasi. Mfalme akamwambia, dogo, ngoja nikwambie, yule kwanza ni mtu wa vita tangu ujana wake. Unaona kitu ambacho kilikuwa kinawagharimu jeshi lote na wana wa Israeli wote ni historia ya Goliati. Mfalme naye kilichokuwa kinamtesa ni historia ya Goliati. Huyu ni mtu wa vita tangu Tangu. Kwa hiyo kuna watu nasikia historia zao, kuna watu nasikia mambo yao, kuna watu nasikia nguvu zao, unaogopa kuwafata, unaogopa kuwakaribia, unaogopa. Daudi akaona wamenikataa hawa, napanda ngazi ya juu. Kuanzia leo anza kupanda ngazi ya juu kwa jina la Yesu aliye hai. Wasipokuelewa wengine, panda ngazi ya juu. Wakikukataa wengine, panda ngazi ya juu zaidi. Haleluya, haleluya. Roho ya Daudi ingie ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Usiogope kuanzia leo. Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana ni Mungu wako, atakushindia, atakushika kwa mkono wa kuume wa haki yake, atakuvusha katika hilo unalopitia. Yuko pamoja na wewe, usiogope. Daudi pamoja na udogo wake na kudharauliwa kwake hakujidharau. Kuna mtu ukidharauliwa ndo unajimaliza mwenyewe, yani unajimaliza. Kwa nini? Kuna mtu kakudharau, kwa hiyo na wewe unajidharau mara 1000. Daudi alidharauliwa lakini hawakumdharau. Yeye mwenyewe hakujidharau. Hebu sema na mimi, Bwana Yesu, sitajidharau kuanzia leo. Kwa jina la Yesu napokea roho ya ujasiri. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Simama juu, fumba macho, nikuombea kwa dakika moja tu. Ukiweza kuinua mikono juu ni ishara tu ya kupokea kutoka kwa Bwana. Ukiweza kufumba macho, fumba macho. Ukiweza kufumbua macho, fumbua macho. Mungu wangu na Baba yangu, umenipa nafasi saa hii kusema na watu hawa. Ninaomba katika jina la Yesu, aliyekuwa na roho ya hofu, woga, wasiwasi, kuanzia sasa apokee roho ya ushujaa, apokee roho ya ujasiri katika jina, katika damu ya Yesu, katika jina, katika jina la Yesu, katika jina, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea roho ya ujasiri kuanzia leo, roho ya maamuzi makubwa kuanzia leo. Pokea kwa jina la Yesu roho ya kuwapandia Wafilisti, haijalishi wako wengi kiasi gani. Wewe ni Samsoni katikati ya Wafilisti. Unalo jina la Yesu, wana majina ya miungu yao. Unalo jina la Yesu, wana silaha, wana mashime. Unalo jina la Yesu, unalo jina la Yesu, nenda wapandie kwa jina la Yesu. Wamekudharau kaka zako, jeshi limekudharau, panda, nenda kwa mfalme. Pokea roho ya ujasiri kwa jina la Yesu. Pokea roho ya ujasiri kwa jina la Yesu. Usilie tena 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 kwa jina la Yesu. Somebody shout amen. Somebody shout amen. Shout amen. Shout amen. Sema na mimi, asante Bwana Yesu. Umesema na mimi, umenisaidia, umenivusha katika neno lako. Nafuta machozi, sitalia tena, sitaogopa tena, sitakuwa na wasiwasi tena, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Wakaulizana, mtu huyu ni nani? Jina lake nani? Na ametoka wapi? Wakashangaa vile anavyosema ni tofauti na viongozi wao. Hawakujua ametoka mbinguni. Yeye ni Mungu pamoja na wanadamu, ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Hey. Hebu sema ni mwana wa Mungu. Yeye hana mwisho. Wakati mtumishi wa Mungu anajiandaa kupanda hapa mbele, hebu changamka basi, mwambie jirani yako sasa, mwambie sasa, sasa tunaenda kuyavua majoo yote ya hofu na woga waliotuvika usiku. Tuwe na wasiwasi, tuwe na hofu, tuwe na woga, tuwe ni watu wa kuogopa tu. Sitatembea na hilo vazi kuanzia leo. Makofi mengi kwa mtumishi wa Mungu wakati anasimama. Saidieni hizi mic hizi zifanye kazi me. Haleluya. Hii ina limit hii. Haleluya. Haleluya watu wa Yesu.
Haleluya tena. Mbona hatujapiga makofi mengi kwa Bwana Yesu? Haleluya. Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Tunashukuru kwa kutukubali kuja kukaa na sisi katika uwepo wa Mungu, lakini kwa kutusaidia kulingana na udhaifu wetu. Bariki sana.
Haleluya, subiri kwanza. Bwana asifiwe. Unajua kuimba tofauti na mahubiri eh? Yaani nitegemea tunavyoongea na mziki umekuja tuwe hapa. Kuna majasiri kama simba waliopokea roho ya ujasiri wanaweza kasogea mbele. Wakati mnasogea, na mshukuru Mungu sana kwa kuwepo siku ya hapa hapa tu. Nataka tuimbie hapa chini. Namshukuru Mungu kwa kuwepo Nala Mizani. Na mimi nimepatia. Lakini mshukuru sana mtumishi wa Mungu Boniface Mwamafupa kwa kunipa heshima kati ya waimbaji wengi kuwepo hapa. Nashukuru sana kwa heshima hii. Ni mtu ambaye tumefahamiana miaka mingi, lakini kimtandao zaidi. Ila leo ni live. Mwambie jirani yako leo ni live. Lakini shukuru sana kukutana na watumishi wa Mungu hapa kwa mafuta waliokaa hapa. Apostle kutoka Dar es Salaam, mama yetu kutoka Arusha, pamoja na mama, lakini pia ndugu yangu Petro. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuwaona na nimefurahi kukuona na wewe pia. Amen. Wangapi wana amani siku hii ya leo? Wengine hawaelewi, wanachukuliaga hivi vitu ni simple eh? Mnamuona mtumishi wa Mungu, nilikuwa namtania wiki nilikuwepo Dodoma mwezi mmoja umepita. Lakini jana nilipokutana naye usiku nikamwambia mtumishi umepungua. Ukiona mtu anataka kukupa vitu vya kunenepesha roho yako, mara nyingi yeye atakonda mwili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usichukulie poa. Mwambie jirani yako usichukulie poa. Amen. Uko tayari kuimba sasa? Basi anza na hiyo hiyo mwana wa Azali. Unaweza ukanisaidia kupiga makofi ya hewani? Bado sijaona watu waliochangamka. Haleluya. Angalau sasa mnachangamka. Mungu awabariki sana.
Wakaulizana, mtu huyu ni nani? Jina lake nani na ametoka wapi? Wakashangaa vile anavyosema ni tofauti na viongozi wao. Ana mamlaka na nguvu ya asili. Je, mtu huyu si mwana wa Yusufu? Hawakujua ametoka mbinguni. Huyu ni Mungu pamoja na wanadamu, ni mwana wa Mungu,
Imba pamoja nami.
katoka kwa Mungu. Mungu kweli kweli kweli, ana uwezo wote, ni mwana wa Mungu, katoka kwa Mungu. Yeye hajaumbwa, yeye ana uwezo wote, ana.
Kama umekuja na kigelegele, mpe Bwana Yesu. Haleluya. Sikia swali la Yesu, anauliza namna hii.
Akauliza, ninyi mwanisemaje? Tofauti na watu wa nje. Wakamjibu ya kwamba ni Kristo, mpakwa mafuta wa Mungu mwenyewe.
Nauliza ninyi mwanisemaje? Tofauti na watu wa nje. Wakamjibu ya kwamba ni Kristo, mpakwa mafuta wa Mungu mwenyewe.
Sikia maneno yao, wanasema namna hii.
Wewe hapo ni mkuu kuliko Eliya, maana hauchomi watu, unasamehe hata wale waliokukosea, kwa sababu wewe ni Mungu.
Ndio.
Uko hapa mkuu kuliko kiongozi Musa, yule wa Torati. Mzigo wako ni mwepesi, nira yako ni laini, unasamehe hata wenye dhambi.
Wangapi wanaamini yuko mahali hapa?
Uko hapa mkuu kuliko Samueli nabii, yule wa mafuta. Mafuta yako unapaka rohoni kwa Roho Takatifu, upaki mwili.
Barikiwe sana.
Uko hapa mkuu kuliko Mfalume Daudi aliyekufa. Ufalume wako hauzuiwi na muda na sehemu, wadumu hata milele.
Punga mkono wako hewani namna hii.
Ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Katoka kwa Mungu, katoka kwa Mungu, katoka kwa Mungu, katoka kwa Mungu. Ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe.
Twende makofi ya hewani tena namna hii.
Hallelujah,
Pigie Bwana kishindo cha makofi.
hallelujah,
Haya, twende makofi yetu tuliokoka namna hii. Pigie Bwana kigelegele cha ibada.
hallelujah,
Sijaona bado wanaopiga makofi kwa Bwana.
hallelujah, hallelujah.
Ubarikiwe sana. Sikia, napenda maneno haya.
Yeye hakuumbwa, mwana wa asali, hana mwanzo wala mwisho, anazo funguo. Yeye ni njia ya kwenda mbinguni. Kama wewe unataka kukutana na mbingu, muamini, fungua moyo wako, aingie, anagonga, atawale maisha yako. Ni Bwana mwenye uwezo.
Jipige pige kifuani namna hii, twende wote namna hii.
Fungua, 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 fungua moyo wako. Fungua, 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 fungua moyo wako.
Jipige pige moyo, Bwana atie ujasiri ndani yako.
Fungua, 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 fungua moyo wako. Fungua, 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 fungua moyo wako.
Sasa mgeukie jirani yako, mwambie afungue moyo. Kila mtu na jirani yako.
Fungua moyo wako. Fungua moyo, fungua moyo,
Usimwone aibu, mwambie afungue moyo.
fungua moyo wako. Fungua moyo, fungua moyo,
Mwambie Na kwa sauti.
Fungua moyo wako, fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo wako, fungua moyo, fungua moyo.
Punga mkono wako hewani.
Ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu, katoka kwa Mungu, katoka kwa Mungu, katoka kwa Mungu, yeah. Katoka kwa Mungu, yeah. Ni Mungu mwenyewe, Jehova, ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe, yeah. Ni Mungu mwenyewe.
Piga kigelegele kwa Bwana asiye na mwisho.
Hana, haleluya. Shangilia Bwana, haleluya.
Haleluya.
Shangilia tena, haleluya.
Haya, inatosha fundi mitambo.
Hebu njoo tena mara moja.
Sasa mnaondoka mnaenda wapi wakati mmeimba nyimbo tano? Mkiondoka naondoka. Haleluya. Mpiga kinanda yuko wapi? Naomba mpiga kinanda mmoja anayejiamini na anayeaminika na wenzake. Haleluya. Ila mmenibariki kwa sababu mmefurahi, mmechangamka. Na ninyi mpo kwa ajili ya ibada kweli. Mpiga kinanda ni wewe? Ah. Au wapiga vinanda sawa na wa nini? Na cameraman. Ta cameraman yuko wapi? Bwana asifiwe. Wakati anakuja naomba unisikilize. Nataka kuimba wimbo wa upendo wa kweli kwa sababu nyinyi mna upendo pia, si ndio? Wangapi wanauelewa huu wimbo? Wangapi hawaelewi kabisa? Leo nitajua kama mnaelewa au hatuelewi. Amen. 2011 wakati nautoa wimbo, nilipigiwa simu na rafiki yangu mmoja, alikuwa ni manager wa TRA. Kipindi hicho alikuwa mkoa wa Tanga. Akaniambia kuanzia leo sisikilizi tena nyimbo zako. Nikamuuliza shida nini, akasema umeanza kuimba mapenzi. Umeacha kuimba gospel. Sasa yeye akawa ananicheka na mimi nikawa namcheka. Bwana asifiwe. Na niligundua hajaelewa, na inawezekana hata wewe hujaelewa. Sasa ngoja nikusaidie kuelewa kidogo. Wangapi wamewahi kusoma kitabu cha Esther cha Biblia? Okay. Wangapi wanajua hicho kitabu hakina neno Mungu hata moja? Wengine wamesoma ila hawajawahi hata kugundua kama hakina neno Mungu. Alafu ni kitabu cha story ya mapenzi, mamisi na nini na vitu vingine, si ndio? Haya, twende kitabu cha pili. Wangapi wamewahi kusoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora? Wangapi wamegundua hicho kitabu pia hakina neno Mungu hata kidogo? Wengine wananyoshaga tu, na uzuri wa Tanzania wanatiaga moyo. Kwanza Watanzania wasikilizagi mpaka mwisho. Unaweza kumwambia waliokufa nyosha mikono, kashangaa watu wamenyosha. Amen. Sasa Biblia kila inapozungumza habari ya upendo, kitu cha ajabu kabisa huwa hahitaji neno Mungu. Na nimekuwa nikifanya ka research kangu kwa muda mrefu, lakini kuja kugundua kitu, hahitaji neno Mungu kwa sababu Mungu mwenyewe ndio nini? Ndio pendo. Nitegemea utashangilia kwa sababu ya hilo.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hana haja ya kujitaja, ila tutaona kwa matendo yake. Sasa Wimbo Ulio Bora ni kitabu chenye stori ya mapenzi. Kwanza na washangaa mnaoangaliaga Uba na nini ile nyingine, alafu amsomi Biblia. Biblia ina story na tamthilia kali. Uko tayari nikusimulie kidogo kabla sijaimba?
Nataka nikupe msingi kwa nini itunga wimbo. Kwanza 2011 kulitokea tukio Dar es Salaam, mtu alichumbia, mchumba kaugua akawa kichaa, alafu miezi zaidi ya 11 binti kichaa, jamaa kang'ang'ania ataoa kichaa. Familia zikagombana, bwana harusi hawamtaki hata nyumbani, wanaona kama ndio sababu ya binti kuwa kichaa. Jamaa akashikilia msimamo, anaoa. Wakaenda, ghafla binti akapona. Mwimbaji aliyealikwa kuimba siku hiyo ni Ambwene. Hebu sema ni Ambwene. Kwa nikawa nasikiliza alafu naona kama wanatania hivi, lakini binti yuko safi tu. Sasa nilipoendelea kusikiliza ile story, ule ushuhuda, ndani yangu nikawa nasikia kitu, na ndipo nikaelewa Yesu alivyotupenda tukiwa na hali mbaya kuliko vichaa. Amen. Na walioana huo mwaka mwezi wa 9 tarehe 25 nimehudhuria send off yao pia, nikawa mwimbaji kwenye send off. Na sasa hivi huyu bwana ni pastor. Bwana asifiwe. Siku nyingine nitamnongoneza Mwamafupa akija kumuita huku aje atoe ushuhuda yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Sasa nilipoileta hiyo story kwenye Bible nikakuta sio kitu kigeni. Nikakutana na story kwenye wimbo ulio bora. Unaposoma yale maneno, 85% ya maneno ya wimbo ulio bora ni maneno ya binti anaitwa Binti Mshulami. Na ukisoma Wafalme wa Kwanza nafikiri sura ya 4 mistari ya mwisho kabisa kule nasema Sulemani alitunga nyimbo 3000, mifano 3000 maana yake ya methali, na nyimbo 1005. Wangapi mwahi kusoma huo mstari? Alitunga nyimbo 1000 na ngapi? Mimi nina nyimbo sasa hivi nakaribia 100. Kwanza nina flash hapo ziko 14, baadaye unaweza kununua 20,000 tu. Ila Suleiman alikuwa na 1000 na ngapi? Mbona muitikii? 1000 na. Sasa story yenyewe ilikuwa hivi, kijana mmoja tajiri, alafu alikuwa mfalme mwenye hekima, akiwa ikulu aliamua kuiacha ikulu yake, akavua mavazi ya kifalme na akayaacha majeshi na ulinzi na mali na utajiri, akashika fimbo ya mchungaji wa kondoo, alafu akavaa kama mchunga kondoo, akavaa na makatambuga kama ya Wamasai, alafu akatoka akaenda kijijini katika nchi yake akiwa peke yake. Alipofika huko porini, siku moja akiwa amekaa jioni, mida nafikiri kwa kama hii, mbele yake akapita binti anaitwa Binti Mshulami, na aka kadada kalikuwa na kundi la kondoo, alafu kanasumbuliwa na wale kondoo. Akakaita, wakaanza kuzungumza. Si unajua wanawake wanaongea sana eh? Walipoanza kuzungumza, mazungumzo yao yakawapelekea kupendana. Alafu huyu kijana akakatongoza akakabinti, kakakubali. Sasa kalipokubali, baadaye kalianza kujishtukia, na mojawapo ya maneno kaliyojishtukia kakasema hivi, unanipendaje mimi? Mimi ni mweusi mweusi, japokuwa ni mzuri lakini ni mweusi mweusi. Yule bwana akamwambia, potelea pote na weusi wako, mimi nimekupenda. Wakaanzisha mahusiano, penzi likanoga. Huyu kijana usiku alikuwa na tabia ya kuja kuchungulia madirishani au getini kama hapo, na huyu binti alikuwa na kaka zake watatu. Baba yao na mama yao walifariki, waliwaachia mashamba ya mizabibu. Na hawa kaka walikuwa wanaonekana walevi, walikuwa hawataki kulima. Kwa hiyo wanamtuma binti analima mashamba yao, alafu akimaliza ndio analima la kwake, kwa sababu kila mtu aligawiwa mashamba. Alafu wanampa mifugo. Kwa hiyo kakao kanachunga mpaka kakapauka kwa kupigwa jua, kakawa keusi. Na ukisoma hiyo wimbo ulio bora utayakuta hayo maneno anajitetea hivi. Sasa siku moja wakati anachungulia huyu bwana, wakamtoa baru. Hebu sema wakamtoa baru. Na wakati wanamkimbiza wakawa wanaongea maneno, wanasema tukamatie mbweha huyu, anaharibu mizabibu yetu, na mizabibu yetu ni nini? Ni michanga. Sasa mmenidanganya, mnasoma afu mnanishangaa. Mnanishangaa nini? Haleluya. Walipomkimbiza mahusiano yakaendelea. Alipofikisha miezi 4 huyu kijana akaaga, akasema ninakwenda kwetu, naenda kujiandaa, nitarudi tena kuja kukuoa. Bahati mbaya huyu binti hakuwahi kujua jina la kijana wala nyumbani kwao. Akauliza tu swali moja, kwenu ni wapi? Yule kijana akasema ukitaka kujua kwetu Fuatisha nyayo za kondoo. Alafu akaondoka zake. Kapita mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, penzi likawa kubwa na kali. Huyu binti akaanza kuhangaika, na ndipo akaanza kuandika haya maneno mengi yaliyoko huku ndani. Na mahangaiko yake yalikuwa ni kwenye ndoto. Usiku alikuwa akilala kitandani, anaota ndoto. Na anaota ndoto anamtafuta mpenzi wake kitandani. Ukisoma hicho kitabu anasema usiku nalimtafuta mpenzi wangu kitandani nisimuone. Nikaamka nikaenda kwa walinzi getini, nikawauliza mmemwona wapi mpenzi wa moyo wangu? Wakamwambia hatujamuona. Kwani mpenzi wako ni nani na jina lako ni nani? Alafu baadaye akagundua kama mpenzi wako amekuja kwenye kitanda cha majani. Alipotaka kumkumbatia akagundua amekumbatia mto, mpenzi wake hayupo. Alipoamka akaenda akawasimulia mabinti wenzake mtaani alichoota usiku. Na alipowasimulia wale mabinti wakaanza kumcheka, wakamwambia wewe ni mjinga, unampendaje mtu usiyejua kwao ni wapi? Na amekuambia atarudi. Wanaume tunawafahamu, hatafanyaje? Hatarudi. Alipoona amechekwa sana, ikabidi awaambie msinicheke enyi mabinti wa Yerusalemu, shida ni mapenzi, msiyaamshe mapenzi mpaka yatakapoona vyema yenyewe. Hiyo mnalijua najua. Siku nyingine akaota ndoto ya pili. Safari hii aliota ndoto ameenda getini, alafu walinzi wakamkamata wakampiga. Alipoamka usingizini akagundua kumbe ilikuwa ni ndoto na hajapigwa. Sasa siku moja, hebu sema siku moja asiyoitarajia, akiwa shambani na kaka zake, hiyo sasa haikuwa ndoto, akasikia kishindo na vumbi linatimka kuelekea mahali walipo. Kaka zake walipoinua macho wakamtambua mtu mkuu sana kwenye ile nchi akiwa na msafara wa watu 60, tena wamevaa silaha. Alafu alipowaona huyu binti akauliza ni nani anapita? Wakamwambia hebu inua macho mtazame, ni Mfalme Suleiman anapita akiwa katika utukufu wake. Alipoinua macho akagundua Suleiman anakuja uelekeo walioko shambani. Alafu akafika akiwa kwenye gari lake akanyoosha mkono. Alafu kiti alichokalia pembeni kilibaki kiti kingine wazi. Akamwambia nimekuja kwa ajili yako na hiki kiti ni cha kwako. Akasema mimi ni sawa na ua la nyinyoro, sistahili kukaa hapo. Ua la nyinyoro ni ua linalonyauka, yani jua likianza kuchomoza tu ua linanyauka. Akamwambia njoo uketi pamoja nami. Alafu yule binti akaketi na ikafanyika harusi hapo hapo. Na huyo binti ndio alikuwa mke wa 61 wa Mfalme Suleiman. Mshangilie Suleiman. Bwana asifiwe. Sasa katika nyimbo 1005 alizowahi kuimba Suleiman, Mungu alizipiga chini nyimbo ngapi? Alizipiga chini nyimbo 1000 na ngapi? Na 4. Akauchagua wimbo huu. Ndio maana unaitwa wimbo ulio. Sasa si somo la Biblia, mtoe na sadaka sasa za somo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaelewa maana yake ni nini? Story hiyo inafanana na story ya mtu mmoja ameandikwa kwenye Wafilipi. Biblia inasema hivi, ambaye aliona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho sana, akavaa umbo kama mwanadamu, akaacha mbingu, akaja duniani. Alafu kanisa linaitwa ni mchumba wake, limechumbiwa na Kristo. Siku moja atakuja kulichukua nini? Kanisa. Tutaenda kufanya harusi na mwana kondoo. Sema sasa ndio hivyo, tuna Wakristo pancha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa taarifa yako, ule sio wimbo wa mapenzi. Ni kama Suleiman alikuwa anacheza movie asiyoijua, akitabiri na kuhubiri habari za Kristo na kanisa jinsi itakavyokuwa. Kwa hiyo kama unakwazika kama mimi zamani nilikuwa sisomi hicho kitabu nikiona neno mpenzi, usikwazike tena. Ukitaka kujifunza upendo wa Yesu, soma wimbo ulio bora. Alafu uwe na shauku na Yesu kama yule bibi harusi mpaka unamuota Yesu amerudi na umenyakuliwa. Sio unaota ndoto unafukuzwa na wachawi. Bwana asifiwe. Sasa tutaimba kipande kidogo, alafu nitaimba na nini nyingine. Huu muda nimetumia tayari, nimekula nyimbo ngapi? Kwa hiyo mtumishi usijali, time yetu inatunzwa. Gusa A. Si wote ni waimbaji hapa? Hebu tusimame basi tuliosimama kule. Siku moja Nilipigiwa simu, nataka tuimbe wote. Ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee. Haya, nyinyi peke yenu, muda siwasikii ujue. Wamemtanguliza msemaji wao akaanza kutoa. Alafu nyosha kamkono kamoja, usinyoshe wote namna hii. Mungu, ninakushukuru sana Bwana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa. Pia ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipo nyosha wote sasa. Yeye alijibu, nimempenda ntawa hivyo hivyo, sijawahi ona upendo kama huu. Wangapi wanauelewa upendo wa Yesu sasa? Sijawahi ona. Punga hivyo hivyo namna hiyo. Twende sasa. Upendo katika maneno unaonekana, kwa matendo hauonekani, kwenye raha tu thibitika ya.
Wakati wa shida,
Nasema uthibitika ya wakati. Mimi napenda versi. Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanaridhika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida, karaha na wakati wa magonjwa. Wakati ambapo waona tabia, kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo upimwa. Mgeukie jirani yako sasa, mwangalie usoni. Yule anayeweza kusimama na wewe wakati wengine wanaogopana kuangaliana. Tena awezaye kukufichia aibu wakati wengine kikawaida wange kutangaza. Yule mwangalie vizuri, hata mkikosana hapendi kuona unateseka. Huyo ndiye mwenye upendo. Nani mwenye sifa hizo kama sio Yesu? Twende sasa kwa nguvu. Upendo katika maneno unaonekana, kwa matendo hauonekani, kwenye raha tu thibitika ya. Nasema uthibitika ya wakati. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Hebu fungua hiyo flash misuli ya imani, alafu twende tuluke kama tai. Haleluya. Misuli ya imani, afu tangulia mbele. Namba 3. Mbele yangu. Hebu subiri.
Umesikia kama mimi maneno matatu. Mwingine kasema giza, asante sana. Mwingine kasema vita, mwingine kasema pita. Ni kweli nimepanga. Hebu iachie huko tucheze kidogo. Nyinyi msiondoke. Amen. Tungeatoa wapi asingeandaa Mwamafupa? Mungu akubariki sana. Fundi mitambo tayari bado? Ukizubaa tunaendelea. Barikiwe sana. Pita, imba nami. Pita Bwana,
Pita mbele yangu, pita,
mbele yangu pita Bwana, pita Bwana, pita.
Pita mbele yangu, pita.
Napenda aha. Ongeza nguvu sasa. Ipandishe, ipandishe, ipandishe. Sasa nataka kuona stepu za Dodoma. Haleluya! Niongeze monitor kidogo. Nisikie vigelegele vya ushindi. Wangapi wanataka kuruka juu kama tai? Haleluya.
Mbele yangu Bwana Yesu, mbele yangu pita, mbele yangu
Pita Bwana, pita.
pita, mbele yangu pita. Mbele kuna hatari,
Mbele kuna maadui,
mbele kuna vitisho, mbele kuna mashimo, mbele kuna vita, mbele kuna ugomvi. Tangulia mbele
Weka mkono kifuani, imba pamoja nami.
Ni kweli nimepanga mambo mengi kufanya, lakini usalama wangu umebaki kwako mwenyewe. Ndiyo maana leo nimekuja kupiga magoti mbele zako, ninaomba nisaidie, uende mbele yangu. Macho yangu hayaoni nini kiko mbele, natumaini wewe umeona. Tangulia mbele yangu Bwana, kanyoshe mapito, siwezi kwa ufahamu wangu, nataka leo nishinde.
Wangapi wanataka Yesu atangulie mbele ya maisha yao? Mwambie maneno haya Bwana naye anakusikia.
Kama
Kama ukienda mbele yangu, hakuna jambo gumu nitashindwa, nitajiachia kama tai nikijua.
Bwana hakuna nitajiachia kama tai aliye kwenye mafunzo, wewe Bwana uko
Wangapi wanataka Bwana atangulie mbele?
kama ukienda mbele yangu hakuna jambo gumu, mimi nitajiachia kama kinda la tai. Haleluya, nikijua mama yangu wewe Bwana uko mbele. Mbele kuna hatari, mbele kuna maadui, mbele kuna vitisho,
Mbele
mbele kuna vita, mbele kuna ugomvi. Tangulia mbele
nyosha mkono tena, sema maneno haya.
yangu pita. Ni kweli nimepanga mambo mengi kufanya, lakini usalama wangu umebaki kwako mwenyewe.
Mashujaa wapige kelele kwa Bwana.
Shujaa, Bwana nisaidie, ila ushujaa wangu ni kukutegemea wewe. Najua hakuna shujaa pasipo na maadui, najua kuna ushindi pasipo na mapambano. Siogopi mapambano, siogopi maneno, siogopi masimango, nataka kuwa shujaa. Najua dhahabu safi husafishwa kwa moto, najua ushindi wangu utakuja, nitashinda.
Nione mikono ya washindi hewani. Haleluya! Nataka twende kupaza sauti. Uko tayari kuimba pamoja nami? Uko tayari kukiri maneno ya ushindi? Haya, fuatisha namna hii. Sema, mimi ni mshindi, mimi nina nguvu, mimi ni hodari, nitaruka kama tai. Twende mshangilie Bwana. Haleluya! Tunaendelea, tutulii. Haya. Haleluya! Tunarudia hiyo. Wangapi wako tayari kuirudia? Haya, ya.
Napenda kujifunza kwa tai niliyemfananisha na wewe. Tai hujenga nyumba yake juu ya maporomoko makali, ambako nyoka na hatari haziwezi kufika huko. Tai hujali makinda yake yakiwa madogo. Tai ajengapo nyumba yake hujengea miti yenye miba mikali, juu yake hufunika manyoya, lakini anajua nini anafanya. Ukifika wakati makinda yake yamekomaa, tai yanyima chakula yatokea yafundishe kuruka. Yanapoendelea kukataa upuliza manyoya, miba aliyoweka huwalazimisha kutoka. Lengo la tai si kuyaumiza makinda yake, lengo la tai ni kuyafundisha kuruka juu.
Twende turuke kama tai, yakitoka nje uyabeba mgongoni, panda nayo juu, kisha uyaachia, yanahangaika kutafuta mama yao, nguvu zao zikiisha, mama yao hutokeza mbele. Kwa zoezi hilo hujifunza kuruka, ndipo ugundua nia njema ya mama yao. Nawe Bwana wangu nibebe kama tai, nguvu zangu zikiisha, nibebe kama tai. Nawe Bwana wangu nibebe kama tai, nguvu zangu zikiisha, nibebe kama Twende tumalizie wote hapo. Nibebe. Haleluya. Piga makofi tena kwa Bwana. Haleluya. Mwambie jirani yako umebaki mmoja, si ndio? Hivi wapiga vinanda mna matatizo gani? Mmekimbia tena? Wapiga vinanda wametoroka tena? Msiondoke basi. Ninamkumbuka aliyekuwa na watoto saba, alikuwa ulipita muda. Haleluya. Msiondoke wapiga vinanda, bakini.
Wangapi wana misuli ya imani?
Ninamkumbuka mama mmoja aliyekuwa na watoto 7. Alikuwa akimcha Mungu, akimwomba mchana na usiku. Ulipita muda sijaonana naye, nikamua niende nimtembele. Nikamkuta mama mjane amechoka, macho yamevimba kwa kulia. Ndio. Akanitazama akaniambia, ajali imeua watoto wangu. Tazama kaburi kama matuta, Mungu hakunisazia kitu. Akanikumbusha, unajua mwanangu, wewe bado ni kijana mdogo, usijefikiri kumwacha Mungu hata kama amekuumiza. Akapiga magoti akitetemeka, akamuomba Mungu mbele yangu.
Nyosha mkono hewani namna hii.
Kwa nini uliamua kumchukua wangu tu?
Ndio Bwana, e Bwana, mzima Bwana,
Mtaa mzima kuona wengine. Kwa nini ajali moja iliua wangu tu?
iliua. Kwa nini Bwana?
Kwa nini siku moja walizikwa wangu tu?
Kwa nini? Bwana,
Kwa nini ukuamua hapa mtaani?
nauliza kwako
Angalau kila nyumba ingekufa mmoja mmoja.
Bwana, Bwana,
Hata nijiulize maswali mengi,
bado wewe Bwana, wewe.
bado nitabaki wewe ni Mungu tu.
Shangilia Bwana anayetutetea.
Najua uliniamini hili naliweza, hivyo basi nasema jina lako libarikiwe.
Uliniamini Bwana, jina lako amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Wangapi wanamwamini Bwana?
Kama kawaida wanadamu wakanyanyua vinywa wakasema, kila mmoja aliongea lake, ili mradi wamvunje moyo. Wapo walojifanya kuwa wana uchungu, kumbe moyoni wana ngonga. Wengine wakadiriki kusema hadharani, alijivuna sasa kiko wapi? Mama anasema akiwa msibani, alihisi mwili na waka moto, aliona kama Mungu hayupo, dunia yote kaachwa peke yake. Waliomfariji aliwaona waongo, hawajui uchungu wa msiba. Huzuni ilipozidi akalia sana, asikubali kufarijiwa. Ghafla akakumbuka mtetezi wake, kwamba Mungu wake yuko hai.
Napenda hapo akishampitisha kwenye tanuru, mwisho atang'ara kama dhahabu. Bwana, istopishe huko, tunaendelea huko.
Akishampitisha kwenye tanuru, mwisho atang'ara kama dhahabu.
Mwisho tunaimba wote sasa. Bwana, mume wangu, watoto walinifariji. Sasa umeamua, sasa umeamua kuwachukua wote, hukunisazia kitu.
Umenibebesha mzigo mzito sana, siuwezi peke yangu. Bila msaada wako sitaweza mimi, naomba nisaidie. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Sikia hii. Kama unadhani la kwako zito, basi sasa jifunze kwa wenzako, maana wewe kuguswa tu na tatizo unanungunika mwaka mzima. Waweza kudhani kwamba unaumwa, kumbe hujaona wagonjwa. Ukishawaona wagonjwa wenyewe, unaweza kupona bila dawa. Mungu anao watu anaoamini, watu wenye misuli ya imani. Wao wanapopita kwenye magumu, wanamtukuza katika hayo. Hawa ndio watu Mungu huwatumia kumsimangia shetani. Maana kujaribiwa kwa imani zao huleta utukufu kwa Mungu. Ndio mama anasema Mungu ni mwema kwa sababu amenitetea katika kupita kwenye magumu. Nimeona mkono wa neema. Haleluya.
Shukuriwe Mungu wa watakatifu anayetupa
Oh, Mungu wa Ibrahimu kushinda hata tukipita,
tukipita kwenye magumu gani, hatatuacha peke yetu.
yeye Bwana peke yetu ameahidi Yesu, Yesu hadi wadahali wadahali.
Ametuahidi atakuwa nasi ukamilifu wa daima.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nenda A tena. Haya, kwa nusu dakika, ngoja tuimbe kawimbo haka. Hili ni ombi langu kwako, Mungu akukumbuke na wewe akatembe na wewe. Amufamwe mbona mwimbe? Haleluya. Twende namna hii. Nakuwa pia moyo, maana najua kwako kuna chemi chemi, takujengea boma uwe salama, adui akija asikuweze. Usiruhusu maneno ya kuvuruge, usiruhusu hasira ikae kwako. Namuweka mlinzi awe ngome yako, akupiganie ubaki saa. Nyosha mkono hewani tena. Bwana, naomba utete nao wale wanaoteta nami, naomba upigane nao adui zangu wote. Mimi sitaki kubishana nao, sitaki. Haleluya, amen. Tutamalizia baadaye. Barikiwe sana.
Watanilaumu. Makofi mengi kwa Bwana Yesu, haleluya. Bwana sisikii makofi watu wa Bwana. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Akitoka mama anarudi tena. Sema anarudi tena.
Amen.
Sema anarudi tena.
Anarudi tena.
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 Mwambie tunaendelea tena.
Endelea tena.
Hallelujah. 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 Mwokozi. Oh, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Mwokozi. Hallelujah. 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 Hallelujah Bwana. Hallelujah. Imba hallelujah. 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 Hey Bwana. Hallelujah. Hey, hallelujah. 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 Mwokozi. Hallelujah. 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 Hallelujah.